Almost 80% of people who live to Gulf and many places, I will be very elaborate.
Katika usemi wake, Mchungaji Ezekiel Odero ameweza kusema kwamba wafanyikazi wote ama watu wote ambao huenda katika nchi za nje kutafuta kazi, haswa maeneo ya Uarabuni, wote hawana nyota ya ndoa. Amesisitiza kwa kusema kuwa wote wanapotoka hapa nchini na kwenda kutafuta kazi kule nje huweza kusahau wachumba wao au wanandoa wenza, na vile vile wanapotoka kule ugaibuni ama Uarabuni wakirudi makwao, wote huja kisirisiri. Wataweza kaa hapa kama muda wa miezi 2, 3, 4, ila wachumba wao hawana habari kuwa walirudi. Wanakuja, wanakaa kidogo, kisha wanarudi huko.
Almost 80% of people who live to Gulf and many places, I will be very elaborate. They say, I'm going to look for a job, and they are young. The moment they take the flight to the Gulf countries, ask them, they are here on TV, they are here on YouTube. The mind to stay in marriage disappears immediately. Na ile kazi mtu amepata, the next thing ambayo anafanya, ana disconnect herself or himself na partner wake aliye nyumbani. You watch on YouTube, confirm my statement. Anapata pesa, apeani kwa yule mwenzake ameacha nyumbani. Anapanga akimaliza hiyo kazi 2 years, anarudi kununua shamba, anarudi kujenga. After that anarudi tena kufanya kazi. Marriage becomes a no-go zone in his life or in her life.
Mchungaji Ezekiel Odero alisema kuwa hao huja tu Kenya ili kutimiza tamaa zao za mwili, kutuliza hisia zao za mwili na kisha kurudi kule kuendelea na kazi zao. Mchungaji Ezekiel Odero alisema ya kwamba hao wanaoenda kufanya kazi Uarabuni mara mingi huwa na maono ya kuishi kivyao bila ndoa, na ndio maana wengi wao tabia zao sio zile za kuweza kuwekwa katika ndoa ili waweze kujenga familia zao. Mchungaji Ezekiel Odero alikuwa akitoa usemi huu katika ibada yake katika kanisa lake kule Mavueni, Kilifi County nchini Kenya.
Within a very short period of time, like 4 years, huyu mtu alirudi kwao bila kujua. Akitoka Gulf anaenda kwao, ananunua shamba karibu na kwao, anasomesha watoto wake wale pamoja na wazazi wake, na akirudi anapatanga boyfriend mwingine ama girlfriend mwingine. And life continues. Alafu sasa haolewi, sababu anahisi na nikiolewa sahi na mimi niko kule, wacha nifanye fanye kazi. Akirudi huku ako na mtu anayeburudisha mwili wake, huwa anakaa kwenye relationship. Wako hapa, if I am lying, waseme anakaa na yule mtu ambaye anaburudisha mwili wake. Akitaka kuenda hotelini, you know what I mean. Akikuja huku, ako huku for one month, ako na huyo, akienda anarudi kule, akipata pesa. Another thing that happens, okay, ameniuliza poverty na relationship. I don't want to go to poverty first. Kitambo ajue amenunua shamba, ameanza kujenga nyumba, ni mwaka wake wa 8, nyumba hiyo haijakamilika, wale watoto wameingia high school, watoto hao wanamtegemea. Anaweza kukaa hapo miaka 12 hana ndoa, ako na boyfriend tu ama ako na girlfriend nyumbani. Kitambo arudi, ndoa ile iliisha, bwanake alioa ama mke wake aliolewa, yeye hana ndoa, sababu kule hajaolewa na kule anaishi kwa nyumba kama mfanyikazi.
Na kule hawaoleki huko na hao watu. Mawazo ya kuolewa kule hakuna, kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa nyumbani. So yeye anajua yeye ni mfanyikazi wa nyumbani. Ile roho ya ndoa iliisha. Kuwaza kuolewa huku, hata mwanaume ambaye anakuwa boyfriend wake ama mwanamke anayekuwa girlfriend wake pia hayuko tayari kuolewa na yeye, kwa sababu huyu mtu anaishi kule. So wanakuwa na friendship that creates poverty. Now we go to poverty. Sahii wameamuka.
Mtazamaji wa Great TV 254, tunakuomba kwamba uweze kusubscribe, kulike, kushare, kucomment katika channel yetu ili tunapoweka kitu kipya unapata ujumbe mara hiyo hiyo. Asante kwa kutazama makala yetu ya siku ya leo katika channel yetu ya The Great TV 254. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na ili kila wakati tunapoweka kitu kipya unapata ujumbe mara hiyo hiyo. Asante kwa kutazama, tupatane wakati ujao. Bye for now.